Jina langu Mkata Nyoni ndani ya Afro IT. Nakukaribisha tena leo katika mafundisho haya ya Joomla, ambapo tutaangalia kipengele cha sita katika mlolongo huu wa mafunzo, ambapo kinazungumzia swala zima la menu katika website yako. Kama ambapo nakumbuka kule mwanzo ambapo nilikuelezea kitu fulani ambacho kinachoitwa, nakumbuka huu utakuwa hujamsahau, nilikuelezea kitu kinachoitwa nini? Kinaitwa CAN nini? CANM. Maana yake kwamba nimaanisha kwamba C niliongelea kuhusu category, na A nikamaanisha article, na at the same time kwamba M nilimaanisha nini? Nilimaanisha module. Kwa hivyo vitatu ambao nilikuwa nimeviongelea sana, ambapo category pamoja na article. Oh jamani, module nilimaanisha hapa menu. Mbona module nayo inaanza inajipendekeza pendekeza, wala watoto wa mjini wanakuambia inajipendekeza pendekeza. Umeona? Kwa hiyo kwamba hii M ambayo nilikuwa ninamaanisha menu. Kwa baada ya kuongeza vitu vitatu hivi, kwa leo hii tutajikita moja kwa moja katika kuangalia nini hiki kinachoitwa menu. Sasa kipindi tunaangalia menu leo hii tutaangalia vitu hivi kubwa, ambapo cha kwanza uelewe menu ni kitu gani. Umeona? Uelewe juu ya menu. Cha pili vile kuunganisha nini menu pamoja na articles za nini? Articles katika website yako. Na baada hapo tunaenda moja kwa moja katika kufahamu nini kuhusu menu kuu na ile menu mtoto. Kwa mfano kama ukienda katika website kwamba kuna baadhi ya menu inakuwa ni drop down, kuna baadhi ya menu inakuwa juu ya menu. Menu sasa zikienda katika nini? Zikienda katika mlolongo mrefu sana ambao hauna mwisho. Kwa hiyo natakiwa uangalie kwamba na ufahamu ipi ni mkuu na ipi ni nini ni mtoto. Vile tutaangalia jinsi gani kuconfigure nini menu ya blog au menu ambazo zitakazoweza kuonesha makala katika ukurasa wako wa mbele kabisa. Baada hapo tunaenda hatua nyingine ambayo ni nini? Ni kucheza na kurasa ya mbele au main page. Nitakueleza jinsi gani ambazo unaweza ukawa unaifanya katika nini kipindi unatengeneza hii kurasa mbele, ambapo kurasa mbele inakuwa na manjonjo mengi, unataka kuonesha nini, unataka kuondoa kitu gani na vitu kama hivyo. Nitakuelezea vyote. Vivyo tutaangalia kwamba kutengeneza menu mpya na kuzitumia kwenye nini, kwenye website. Sababu hapa tutaongelea sana kuhusu nini function au vilivyomo katika nini, vilivyomo katika hii menu yetu. Sasa baada ya hapa leo hii tutajikita sasa, tutaangalia jinsi gani tutakavyoweza kuzitengeneza hizi hapa menu. Unaona hapa nimechora huu. Hii inakuwa inamaanisha kwamba hizi menu, mtiririko wa menu ambavyo unaweza ukatumika katika website yako. Hivyo basi usiwe na tatizo. Vivyo nitakuonesha jinsi gani ambavyo utakavyoweza kuziweka menu katika nini, katika position tofauti. Labda niondoe hapa, nionyeshe hapa nini ambacho nilikuwa ninakizungumzia, kwamba ninachomaanisha hapa ni hiki kwamba unavyotumia menu katika website yako, website ni kama nyumba, labda inakuwa ipo kama hivi. Kwa hiyo katika hii ukishakuwa na kitu kama hiki, website yoyote lazima uwe na structure nzuri au pre-design, ambapo wewe kama mdesigner inabidi ujue kwamba nini nitakiweka wapi. Kwa kama nyumba, ukiangalia hii ndio nyumba yetu, na kwa hapa najua hapa nimeweka kitanda, umeona hapa nakuwa nimeweka hapa labda nini, hapa nimeweka friji. Kwa wale wazee wa zamani tukasema ni nini, kwa tunaita mtungi. Umeona, au unakuwa umeweka mtungi. Na ukiingia katika hiki chumba cha kwanza, sio hapa, labda utakutana na vitu vingine vingine. Kwa kila kitu, huu ni mpangilio wa nini wa nyumba. Kwa na website nayo ni vile vile inakuwa na mpangilio wake. Kwa mfano nikuonyeshe kitu ambacho serious. Umeona hii website hapa, unakuwa kwamba huu hapa kimewekwa kitu gani, hapa nini na nini. Kwa hizi menu zote umeona jinsi gani ambavyo mimi nimeweza kuzipangilia katika nini sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutaangalia na tutaona jinsi gani na aina za menu katika nini, katika hii tovuti yako. Hivyo basi bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kuangalia hizo menu na jinsi gani utakavyoweza kuzitumia. Haya sasa, hii ndio tovuti yetu ya kwanza kabisa, ila hapo unaweza kuwa umeshangaa kwamba bwana, kuna vitu hapa vimeondoka bwana Nyoni hapa. Ya, ni kweli nimeziondoa zile menu zote ambazo zilikuwa zinatokea hapa juu pamoja na menu nyingi zilikuwa zinatokea hapa, ili kukuonesha kwamba kitu kitakavyokuwa kwamba bila ya kuwa na kitu chochote. Sasa baada ya hapo ukienda katika moja kwa moja katika website yako ambayo huku sehemu ya administrator, ambapo utaenda moja kwa moja katika administration hapa, na utafika hapa utaenda katika menu manager na kuweza kufikia sehemu ya menu, ambapo nimebakisha menu moja tu, ambapo hii ni ambayo tutatumia katika kwa ajili ya sample zetu. Sasa basi, kitu ambacho cha msingi ambacho wewe unatakiwa kukifahamu kwamba utakapoenda katika menu manager, labda hapa nimefika katika menu, kitu cha kwanza kabisa ambacho hapa kipo, utakuta kwamba kuna hii main menu Ambapo unaweza wewe ukaweka menu yako nini, ukatengeneza menu mpya, na au vile vile ukaenda moja kwa moja katika menu manager ambayo itakayo kufikisha hapa. Kwa hiyo kitu cha msingi kwamba kipindi unatengeneza menu lazima uwe na plani kwamba menu zangu mimi itakuwa menu 1, 2, 3, 4 na nini na kuendelea, kama vile ambavyo tuliplani katika categories vile, na vile vile hapa inabidi tufanye nini, tuanze kuplani. Sasa katika menu kuna vitu vikubwa viwili ambavyo inabidi uzingatie kwamba kuna kitu cha kwanza unapotengeneza hapa katika menu manager, unapo create kuna menus na kuna menu items. Ni vitu viwili tofauti. Menus hapa ni ile kama ndo menu zote za hilo kundi ndo zitakapokaa, na tunaongelea menu items na sasa vile vitu ambavyo vipo ndani. Kwa mfano mzuri kwamba main menu ni menus. Umeona? Ile ukienda katika main menu unaona kuna menu items. Umeona? Hizi menu items ndio ile home na vitu kama hivyo, ambapo hapa ukija ndio vitu hapa vyote hivi. Kwa hiyo kwamba hivi vyote ambavyo vipo katika nini? Katika ile ambayo inaitwa main menu. Kwa mfano mimi hapa napotaka kuja kutengeneza menu mpya, kwamba inabidi kwamba nitengeneze kwamba menus, ambapo nakuja hapa katika new. Nikishatengeneza hapa new, hii menus inabidi hapo ipe jina lolote kwamba menu ya nini? Menu ya mafunzo. Na hapa sasa hii katika sehemu ya menu type hii unatakiwa uipe jina ambalo litakuwa ni nini, halifanani na sehemu nyingine. Hii title inawezekana menu zikawa zinafanana. Umeona title zinaweza zikafanana, ila sema hii menu type hatakiwi zifanye nini, zifanane. Kwa hapa ni nini? Naandika menu ni menu mafunzo. Kwa baada ya kuandika menu mafunzo hapa una nini? Kwa hii ni nini? Hii ni kwa ajili ya nini? Hii ni kwa ajili ya mafunzo. Kwa nikishamaliza hapo, hii description inakusaidia wewe mwenyewe kuweza kufahamu au kuweza kukumbuka endapo unakuja kufanya mabadiliko. Kumbuka hapa katika menu type lazima uwe uhakikishe kwamba unakipa jina ambalo ni tofauti na nini, na menu nyingine zozote. Yaani menu mbili haziwezi zikawa, menus mbili haziwezi zikawa na nini, zina nini type. Umeona hii inakuwa ni tofauti kabisa. Hii nini, menu type. Hii menu type main menu ambayo ni tofauti kabisa. Baada ya hapa tumeshatengeneza nani yetu ya kwanza kabisa. Sasa hivi sasa ukibonyeza ile unaweza kutengeneza items nyingi katika hiyo menu. Kwa mfano hapa nakuja moja kwa moja natengeneza na nini na vitu kama hivyo. Sasa basi kipindi natengeneza menu kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa wewe uvifahamu kipindi unatengeneza hii hapa menu yako. Katika hii menu imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna sehemu ya kushoto hapa ambayo ni sehemu ya details, na sehemu ya kulia hapa ni sehemu ambayo inakupa option nyingine za hapa menu. Sehemu ya kwanza kabisa inakwambia ni nini? Menu type, menu item type. Hii inamaanisha ni nini? Kwamba hii inamaanisha kwamba ile menu yako wewe ambayo utakayotengeneza itakuwa inafanya nini. Sasa kuna aina mbili ambazo inabidi uwe makini, ambazo labda hapa nichukue nani ya nitengeneze nani, nichukue notepad yangu, nataka niandike kidogo ili iwe uweze kukumbuka. Kuna aina mbili ambazo za nani ambazo wewe unatakiwa usikumbuke. Kuna zile kwamba ni nini? Kuna menu za ndani na menu za nje. Hizi ni aina mbili za menu ambazo wewe unatakiwa usifanye nini, usifahamu. Labda hapa niweke kubwa format, niweke font kubwa kidogo ili uweze kuona. Umeona? Umeona? Kwa kuna aina mbili za nini? Za menu. Kuna menu za ndani na menu za nje. Sasa ninapozungumzia menu za ndani ni menu gani? Menu za ndani ni zile menu ambazo mtumiaji atakapobonyeza inafungua, au zile menu ambazo kitu chake ambacho kinahusiana nacho kipo ndani ya tovuti yako. Hiyo ndio tunaita menu za ndani. Na zile menu za nje ni zile menu ambazo kitu ambacho unakiunganisha na ile menu kipo nje ya nini? Nje ya website au nje ya tovuti yako. Sasa kitu ambacho kipo ndani ya tovuti yako kinaweza kuwa ni kitu gani? Labda hapa nikuoneshe. Kitu ambacho kipo ndani ya tovuti yako kinaweza ikawa ni katika components hapa, ambapo mara nyingi sana unaweza ukazilinki moja kwa moja katika hii components, na vile vile inawezekana ikalinki katika menu nyingine ndani ya nini? Ndani ya tovuti yako. Kwa hivyo ndo menu, ndo vitu ambavyo vipo nini? Vipo ndani ya website yako. Vitu ambavyo vipo nje ya website yako ni vitu ambavyo ni tovuti nyingine. Labda nikibonyeza kitu hiki inaniunganisha mimi katika tovuti nini? Katika tovuti nyingine. Mfano mzuri labda nikupe moja.
afroit.com, ambapo ukibonyeza menu Afro IT kuna baadhi ya menu moja ukibonyeza inakupeleka wewe katika nini? Katika tovuti nyingine kabisa. Ile tunaita ni nini? Ndio tunaita menu za nje. Sasa moja kwa moja twende katika hii sehemu menu item. Utazijua vipi hii menu ya ndani na hii ni menu ya nini na hii ni menu ya nje? Tunapozungumzia menu ya ndani, baada ya kubonyeza hii menu items, hapa ndio inabidi uassign au uipe sasa kwamba wewe unachotaka ni kitu gani. Nitakapobonyeza select, moja kwa moja inanipeleka katika hii sehemu ambayo natakiwa nichague mimi hii menu yangu nataka niunganishe na kitu gani. Sasa hapo ukiangalia kwa haraka haraka hapa utakuta kwamba vitu vingi hivi hapa vyote vinahusiana na vitu ambavyo vipo humu humu ndani, isipokuwa ni hii sehemu ya wrapper na hii sehemu ya nini, ya system nini, system links. Kwa hizi hapa zinakuwezesha wewe kulinki na vitu ambavyo vipo nini, vipo nje, lakini zilizobakia zote zinakuwezesha wewe kulinki na vitu ambavyo vipo ndani. Kumbuka kwamba utakapokuwa unaviona hapa inategemeana na nini ambacho umekinstall katika hii components hapa. Kwa maana yake kwamba mtu ambaye ameinstall vitu vingi inamaanisha kwamba atakuona vitu vingi, na mtu ambaye ameinstall vitu vichache ina maana atafanya nini? Ataona vitu vichache. Ile menu za nje tukwambia ni hapa. Mtu akiklik hapa Dudumizi inampeleka katika website nini? Website nyingine. Kwa hiyo basi hapa hivi unaweza kwenda katika tovuti ukuta hapa pana vitu hadi 20. Umeona, na kuna tovuti kama hii mwanzo kabisa unakuta vile vitu ambavyo Joomla yenyewe inakuja navyo tu. Kwa ndio maana unaweza kuona kuna vitu nini, unakuta vitu vichache. Sasa hapa katika contents na vitu vingine vingi contacts, umeona hapa ndio unaweza sasa wewe utachagua unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa sababu nataka menu yangu mimi mtu akibonyeza iende katika nini, katika contacts. Kwa moja kwa moja nachagua contacts ambazo zinategemeana, nataka category na vitu kama hivyo, ambapo hii tutakuja kuongelea sana huko mbele mbele ya safari. Na kuna vile vile kwamba hapa unaweza kuwa link katika nini, ikalink katika article ya mtu akibonyeza inaenda katika article moja, au mtu akibonyeza inaenda katika article fulani. Kwa mfano kama ukiangalia kwamba kuna hii article hapa, itamaanisha kwamba ile nani yetu default home yetu hapa imebonyezwa moja kwa moja iende katika nini, katika hii hapa ya Afro nini, hii topic ya kwanza ambayo ni nini zile ambazo ni wanaziita featured articles, umeona, ambazo unachagua hapa. Hii ni katika feature article, au unataka i display nini, display category list, kwa itaonyesha list ya category zote ambazo labda mimi nataka hapa list ya categories ambazo zote nini, zote tunazo. Kwa baada ya hapa nikichagua hapa nitaandika hapa jina la nini ya menu ambayo niandika ni nini, makundi. Tutumie Kiswahili jamani. Umeona, makundi, lugha ya taifa. Baada ya hapo hizi alias hizi nishazungumzia, unaweza ukaiacha au kaandika mwenyewe. Note, nataka kuandika kitu cha nini, kwamba hii ni menu ya nini, hii ni menu ya makundi. Baada ya hapo hii hapa ya link, kwa sasa hivi kwa kuwa nimechagua ile mtindo ambao unaunganisha na menu za ndani au inaunganisha, hii ni menu ya ndani, maana yake kwamba inachukua kitu ambacho kipo ndani ya website yetu. Kwa moja kwa moja wewe utakiwi uchague nini, uchague hii link. Kumbuka, narudia tena, endapo unatumia menu ya ndani, ile menu ambayo inafungua kitu ambacho kipo ndani ya website yako, basi hii sehemu ya link website yenyewe itachagua bila matatizo. Na endapo unachagua menu za nje, zile menu ambazo zinaunganisha vitu ambavyo vipo nje, basi hapa inabidi uandike linki yako wewe mwenyewe. Nitakuja kuonesha katika menu ya pili ambazo tutatengeneza. So tutatengeneza moja kwa ajili ya menu ya ndani na nyingine kwa ajili ya menu nini? Menu ya nje. Nadhani hapo tumeelewana vizuri. Status hapa inaonyesha kwamba hiyo menu yako nataka ipublish na vitu kama hivyo, na baada ya hapa hii access nani nataka ipublish. Kwa mfano mzuri ni nini? Kwamba utakuta baadhi ya sehemu, nimetembea baadhi ya tovuti, utakuta mtu sio anaweka hapa menu, si admin, si web email. Wewe je, ulikuwa unataka kwamba mtu ambaye administrator, mtu ambaye hata sio administrator hawezi kuona hapa sehemu hii link ya administrator? Umeona, jibu nakuja hapana, na haishauriwi kufanya kitu kama hiko. Tunashauriwa kwamba ni nini? Kwamba mtu ambaye yani uwe unatengeneza according to nini, kulingana na zile nini privilege za hao watumiaji. Mimi nina account administrator, kwa hiyo nikija hapa natakiwa nione hii link ambayo itaniunganisha mimi kwa nini katika nione menu ambayo itaniunganisha katika sehemu ya administration. Umeona?
Kwa hiyo ni kitu ambacho takiwa uweke, ambayo hiyo unaweza ukatumia wapi, ukatengeneza hapa. Register public inamaanisha kwamba kila mtu ataiona. Kwa mfano kama mzuri hapa, hii zote zimeweka public, mtu yote akija hapa anaziona. Na nikienda katika hii sehemu ya pili ambapo nikienda registered, inamaanisha kwamba mtu ambaye ameregister katika hii tovuti ndiyo ambaye anaweza kuiona tu hiyo menu. Na hii nyingine ambayo ni special. Sasa hii special inachomaanisha ni nini? Kwamba special hapa inamaanisha ni wale watu ambao labda wana privilege nini kubwa, labda katika user manager hapa, labda kuelezea katika hii sehemu ya user manager. Umeona labda super administrator hapa, ushangalie katika super administrator, simuona hapa pana hawa watu wengi kwamba kuanzia nini, kuanzia hapa umeona author, editor, publisher, au hapa chini hapa wengi na wengine wengi ambao unaweza ukawa unatengeneza tu nini, unatengeneza wewe mwenyewe kulingana na unavyotaka. So kama nikwambia katika user, katika Joomla hapa unaweza ukatengeneza nini, ukatengeneza user group. Umeona hii inaita kimbelembele, siambie fungua katika sehemu nyingine. Umeona katika user hapa naweza kutengeneza nini, nikatengeneza groups, user group. Ya, hii ndio group ambazo zipo sasa hivi. Kwa hiyo nikatengeneza groups nyingi sana kulingana na nini, kulingana na matakwa. Hii tutakuja kuangalia katika nini, access control list mbele tunapo katika mlolongo wa nini, wa mafunzo haya ya nini, ya Joomla. Kwa hiyo basi hapa moja kwa moja ninakuja ninachagua kile ambacho nataka. Mimi nataka niweke public, na hapa menu location nataka ikae wapi. Sasa hii ndio kama unapochagua pale katika menus. Tuliona kwamba unapoenda katika menu hapa, menu manager, katika hii nini menus, ambapo hii ndio kama ndio nyumba ya hiyo menu ambapo inapo nini, inapokaa, ambapo tuliona hapa vivi ndio unaweza ukaja kuchagua. Mimi hapa nataka moja kwa moja ikae katika nini, ikae katika menu ya mafunzo. Na nikienda katika parent menu hapa, kuna baadhi ya muda utaona kwamba menu labda zinakuwa kama unavyoona hapa kwamba nikija hapa katika Afro T labda unakuwa kuna sub menu. Umeona, labda nichukue moja blog, umeona hapa hizi kuna sub menus hapa zote hizi hapa, ili mradi kwamba Joomla yenyewe by default inapokuwa inakuwa haiji na hizi sub nini, hii sub menu. Sasa utakuja kuonesha kwamba jinsi gani sasa unavyoweza kuionyesha menu katika nini, katika ukurasa wa mbele nitakuonesha, ambao utatumia kitu kinachoitwa module. Sasa Joomla yenyewe by default haina uwezo wa kudisplay hizi nini, hii sub menu kama katika mtindo wa nini, wa drop down menu kama hii hapa, ambao hii unahitaji kitu nini, third party module au module ambazo za nje kabisa, ambazo tutakuja kuziona katika kipengele cha nini, kipengele cha module. Kwa moja kwa moja ikifika hapa, hii ndio sehemu ambapo nataka iweke. Na hapa ordering maana yake ni nini? Kwamba ukienda katika tovuti kama hii ya Dudumizi utakuta kwamba inaanza home, inafuatia portfolio, inafuatia service, forum. Kwa huu mlolongo huu au huu mtaratibu hapa, huu hapa ndio unaweza wewe ukaupanga nini, ukaupanga hapa, ila hii itaonekanika baada ya kufanya nini, ya kusave. Kwa hiyo ndio tunashauri kwamba baada ya kutengeneza menu yako usave kwanza, alafu uweke nini hii ordering, alafu ndio utafanya nini, utasave na kuclose. Na hapa unachotaka ni nini? Mtu akibonyeza ile menu hiyo ifungue vipi? Je, ifungue humo humo au ifungue katika new page with nini na yani ifungue katika page mpya yenye navigation. Page mpya yenye navigation kwamba itakuwa ina vitu kama hii hapa. Page mpya ambayo haina navigation inamaanisha kwamba hii menu yote haitatokea, na vile vile kwamba hizi no, samani kwamba hizi menu haitatokea, na vile vile kwamba hizi hapa zote hizi hazito nini, hazitotokea. Hakutakuwa na uwezo mtu wa kutumia hapa. Ushakuona kuna baadhi ya website ukibonyeza ndio kama tangazo ambalo likitokea tangazo linakuwa lina tu nini, lina yani linakuonyesha tu ile website yao, haina nani hizi navigation zote hizi zinakuwa nini, za kuwa hazipo. Kwa hiyo ndio option ya hiyo option ya hapa nini, without nini, without navigation, na ile yenye with navigation ambayo ni nini, ina vile vitu. Hii default language, default page. Default page maana yake ni nini? Kwamba inamaanisha kwamba kama hii utaweka hii ndio default, yes, maana yake kwamba mtu akibonyeza website yako, kwa mfano hapa tunaweka hii mwanzo, au mtu akibonyeza www.afrot.com, kwa moja kwa moja itampeleka katika hii menu ambayo wewe uliofanya nini, ulioiseti hapa. Kwa hiyo ndio sema kuseti default au nini au yes. Kumbuka katika website yoyote kunakuwa kuna default moja tu, na katika website yoyote lazima kuwe na default. Nimekula pause maji kidogo. Umeona? Unasema ni nini? Kazi na dawa. Katika website yoyote lazima kuwe na default page. Default page maana yake ni nini? Kwamba hata mgeni akija, jamani, chukulia katika nyumba yako, Nyumba yote lazima kuwe na sehemu ambayo wageni wanafikia. Yaani mtu akiingia katika website, katika nyumba, kwamba kunakuwa kuna sitting room. Sio hivyo jamani? Kwa ile sitting room, au mtu akiingia katika chumba, kuna chumba cha nini, cha wageni. Mtu akiingia katika chumba kuna nini, reception pale, mapokezi na vitu kama hivyo. Kwa ile website yoyote, website kama nyumba, website kama jengo, kwamba lazima liwe sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya kuwapokea nini wageni. Na kuwapokea wageni katika website inakuwa ni nini? Ni moja tu. Maana yake ni nini? Kwamba kama unatumia lugha moja unaweza ukachagua kwamba hii default, kwa maana hapo unaona katika lugha naweza nikachagua mimi kwamba watu wa Kiingereza itakuwa default yao, watu wa Kiswahili itakuwa default yao, watu wa Kichina itakuwa default yao. Kwa hiyo kumbuka kwamba website yoyote lazima iwe na default, na default ni moja tu katika lugha rasmi. Kwa hiyo kama una website zenye lugha tatu, unaweza kuwa na default tatu. Una website yenye lugha moja, inatakiwa kuwa na default, sio inatakiwa, ni lazima uwe na default nini? Default moja tu. Kwa hiyo ndio sehemu ya nini, ya language hapa. Nadhani hapo utakuwa mmenielewa vizuri tu. Nimeelezea nadhani vya maana. Kuna watoto wa mjini wanasema unajibebea, ya unajibebea mpaka basi. Unasema ni nini? Kwa msemo fulani nilisikia kwamba unakula bata mpaka kuku anaona gere. Ya ndo hapa sasa unajibebea mpaka watu wengine wanaona nini? Wanaona gere. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumemaliza huu mlolongo mzima wa nini, wa details. Kwa sababu ushajua menu type ni kitu gani, ambao ni kuonesha kuna aina mbili. Kuna aina ya kwanza ambayo ni ya ndani na ile moja ya nje ambayo tutakuja kuiona. Kuna sehemu ya nini, ya menu title ambayo utaandika, kuna hizi LS ambayo tumeiona hapo, kuna note ambayo unaweza kuweka usiweke, kuna link ambayo ni kuelezea kwamba ikiwa menu ya ndani basi link hautakiwi kuweka, itachagua yenyewe ambayo utachagua katika hapa nini, menu items. Na ikiwa menu ya nje basi hii hapa inabidi ufanye nini, inabidi uiandike wewe mwenyewe. Na nimekueleza vitu vingine vingi hapa nisivirudie ambao tayari. Sasa kumbuka kwamba kwa kuwa umechagua wewe hii menu ya ndani, kwa lazima uje kuchagua nini hapa, kwamba hii menu ya ndani itaunganisha na category ngapi. So tumechagua category. Kwa hapa ndio uchague hii, ikibonyeza itaenda katika category ya nini? Category inahusu labda kampuni na vitu kama hivyo. Hii category option, ile category sasa zionekane vipi? Category title unataka, na settings zote ambazo hapa nadhani zipo zinajieleza sana ulizochagua wewe nini, unaweza kuchagua wewe mwenyewe. Au vile vile hapa unaweza ukaacha ukatumia global. Manake ni nini? Kwamba katika kila category unapokuwa tulioangalia jinsi tulivyokuwa tuna seti category hapa, kwamba katika unapo seti category moja kwa moja kwamba kuna hizi option hapa, umeona moja kwa moja kuna option ambazo unaweza ukaziseti hizi hapa, iwe blog layout au iwe ni nini, iwe list nini, iwe list layout. Kwa hiyo itakuja itatumia hapa, ila kutokana na uchache sana wa hizi kuseti hizi hapa, ndio maana mimi hata binafsi sipendelei sana nini kutumia hii hapa hii content nini category manager. Nishakwambia natumia sana K2. Utakuja kuonesha baadaye hii kwa wale watu ambao wataangalia nini advanced user, advanced nini tutorial ambao tutaongelea sana kuhusu nini, kuhusu K2 na vitu ambavyo unaweza kufanya katika K2. Kwa hiyo ndio katika hizi same category unaweza ukaziseti hapa. Umeona hii ni list article na vitu vyote ambavyo vinategemeana na wewe mwenyewe, ambavyo vyote hivi sitaongelea sana katika hii nani yetu. Na baada ya hapa kuna hii sehemu ya module, hii ipo katika jumla ya 2.5. Umeona unachotakiwa kufanya wewe kwamba module vivyo unaweza ukaipachika na module ile. Kwa kuwa sijazungumzia nini module, kwa subiri niache hiki kipengele alafu nitakirudia tena baadaye baada ya kuzungumzia module. Baada ya hapo mimi nina save and nini, save and new, kwa sababu nataka create menu nyingine ambayo ni kwa ajili ya nini, ni kwa ajili ya menu nyingine, ni kwa ajili ya external, ambapo bila kupoteza muda naenda katika select moja kwa moja, na sasa hivi sasa ninachagua nini, external nini URL. Naweza nikacheza menu item analyze nika connect hapa, au text separator ika separate text na vitu nini na vitu kama hivyo, na kubonyeza nini external URL, na moja kwa moja hapa ya nje kwa hapa na nini na naibonyeza, nitaipa jina la nje. Link item, nataka mtu akibonyeza iende katika nini, iende katika Dudumizi solution, na nitabonyeza hapa, nitaweka link note hapa sasa hivi naipotezea, na hii ipo publish access, nataka kila mtu aka publish, itaendelea katika mafunzo kama kawaida. Parent menu ningeweza kuweka ikaa chini ya hapa ili itaendelea kuwa inavyojitegemea. Na baada ya hapa nitabonyeza nini, nitabonyeza hapa yes save, kwa kuwa nataka ni save. Umeona ordering imetokea vizuri, naweza nikachagua ikawa ya kwanza Ikawa ya mwisho. Inawezekana ukawa na menu nyingi au ikawa ni nini baada ya makundi. Kwa mimi nitaiacha hapo kwa kuwa hizi zipo mbili tu, naweka ya last na baada hapo nibonyeza save and close na nimemaliza. Umeona tayari na menu zangu hizi ambazo hizi menu zote zipo katika nini? Zipo katika kipengele cha nini? Zipo katika menus inayoitwa menu ya nini? Kinachoitwa menu ya mafunzo. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ya kwanza kabisa ya kutengeneza menu, ambayo tumeangalia sasa vitu vyote ambavyo jinsi ya kutengeneza menu, tumeangalia jinsi gani utakaweza kufanya assignment za kuzilink menu pamoja na article, kulink menu na na vitu vya nje na vitu vingine vingi, ambapo kikweli kwamba siwezi kumaliza vitu vyote hapa katika hii sehemu ya menu moja, ila kwamba tutakuwa tunaona jinsi mambo yanavyozidi nini, yanavyozidi kutoka, tunaenda na kurudi na kurudi nyuma. Sasa baada ya hapa, jinsi gani utakavyoweza sasa kuionyesha menu katika hii sehemu yako ya mbele. Sasa katika kuonyesha menu sehemu ya mbele, unachotakiwa kujua kitu kimoja hapo kwamba ujue ni hii ramani ya hii tovuti yako. Ramani ya tovuti ndio kitu muhimu sana, kwamba lazima ujue kwamba hii website inavyotengenezwa inatengenezwa kwa kutumia nini. Kama unavyoona nyumba, nilishakuelezea kwamba labda nilikuelezea hapa kwamba nilisema kwamba hii nyumba inakopo ina vidude kimoja kimoja, hapa kinakaa nini, hapa kinakaa nini, hapa kinakaa nini, na hapa kinakaa kitu gani. Kwa vile vile katika menu ni kitu kile kile, kwamba lazima ujue kwamba menu yangu mimi nataka niweke hapa, ila utajua vipi kwamba hapa hii inaitwaje? Umeona? Sasa tunatumia kitu kinachoitwa module kuweza kuweka nini, kuweka hizi menu yetu. Tunatumia module kuonesha kitu. Chukua mfano mzuri wa nini, wa ubongo na macho, kwamba ubongo kwamba ni ndio ndo back end hapa ambapo labda ndo component, sababu hii ni menu components. Umeona hii ipo katika hii component vile vile hii menu. Umeona sasa hii menu ni kama ubongo, ila ubongo kwamba macho ndio yanatumia kuangalia, kucorrect au kukusanya data au kutoa nini, au macho, masikio. Unaona macho yamewekwa hapa katika macho. Labda nikuoneshe mfano mzuri kwamba chukulia binadamu wetu. Umeona kwa unapochukulia binadamu huyu ndio labda ndo binadamu. Umeona? Sasa huyu binadamu yetu huyu nini tena ya? Huyu labda achukue ndio binadamu. Umeona? Sasa huyu binadamu yetu anakopa ana macho, anakopa na anapua, anakuwa na mdomo. Umeona? Anakuwa na ana vindevu kidogo na mustache, sio wengine tuna mustache. Umeona? Anakuwa na mustache. Kwa hiyo hii ndio jumla vile vile. Kwa hiyo unaweza kusema imekuwa imepangwa. Umeona hata kipindi binadamu atengenezwa anakuwa naye amepangwa katika nini? Katika section kama hizi hapa. Kwa hiyo unaweza kwamba hii sehemu hii jicho la kushoto, hii sehemu jicho kulia. Sasa tutaweka vipi jicho? Tunaweka kwa kutumia kitu kinachoitwa nini? Kitu kinachoitwa module. Umeona kitu kinachoitwa module. Kwa hiyo tutaweza kuonesha menu katika tovuti kwa kutumia kitu kinachoitwa module. Ila nakwambia kwamba module zinatofautiana. Joomla yenyewe inakuja na module ambazo simple tu. Simuona kama hii hapa. Hii ni module ambayo umeonyesha hapa. Ila vivyo kwamba mimi ningeweza simuona module kama hii ya Frati ambayo hii inabidi ununue au utafute zile ambazo za free. Hizo zote module, hizo zote module, hizo zote module, module zote module. Nitakuelezea sana pia katika kipengele cha nini? Kipengele cha module. Sasa kuonesha menu fulani moja kwa moja ninaenda katika nini? Katika extension hapa, nabonyeza nini? Tabonyeza module. Nikishabonyeza module, sitazungumzia sana module, sababu module ina sehemu zake. Utabonyeza create new. Ukisha katika create new utatoa sehemu inaitwa nini? Inayotafuta inaitwa menu. Umeona module ya menu. Nisha module ya menu, nataka kuonesha menu gani? Menu ya mafunzo. Je, unataka kuonesha kichwa cha habari? Hii sitozungumzia sana hapa. Menu ya mafunzo. Menu ya mafunzo sio sana hapa. Sasa utajuaje wapi kae? Rudi hapa Joomla, asante sana. Joomla, jumla katika hii jumla 2 point ngapi? 2 point kuanzia jumla zote, kwamba wanasema kwamba kuna nini moja unaweza ukaongezea hapa mbili ambao wanasema ni nini? Template position. Umeona unaleta alama kuuliza template position sawa sawa na nini? Na moja. Kwa hii nini tena? Kuna baadhi ya nani wanakuwa haionyeshi, yani haiwezi yani haionyeshi kwamba, yani ukiweka hii, kuna baadhi ya templates ambazo ukiweka hii hapa inakuwa inakuonesha hii jumla yako wewe ni nini, yani ile position zote inakuwa inaonyesha hii kipo hapa, kipo hapa, kipo hapa, kipo hapa, kipo hapa, kipo hapa. Hii inatokana na hii default ya Joomla kwamba hii haina uwezo wa kuonesha. Kwa hiyo hii hapa, hii ni namba, unaweza ukaandika kakodi haka kwa wale ambao wanatumia zile custom ambao nzuri. Kwa mimi hapa vivi kama nadhani hapa hii tulikuwa tumeizuia kutokana na mambo ya Ya usalama tulizuia hapa tu ya. Umeona? Ya kama hivi. Umeona? Kwa hapa inakuwa inakuonyesha templates, yani position zote kwamba kila kitu kipo wapi. Hii ipo top, hii ipo social, sipo nini. Kwa moja kwa moja unajua hiki kitu napokipeleka ninaenda kukiweka wapi. Umeona? Kwa hivi hivi kwamba ningeweza kuifanyia kutokana hii Joomla template hii ya default ya Joomla haina hii option. Ndio tatizo kutumia vitu vya bure kwamba hii template ya Joomla haina. Inaogopa kutumia template ambayo ni advanced au zile za kununua. Nitakuja kuonyesha jinsi gani ya kununua template na vitu kama hivyo huko mbele ya safari. Kwa moja kwa moja hapa sisi tutatumia nini? Tukatumia try and error ambao nadhani itakuwa ni position. Nadhani unaweza ukachagua hapa kuangalia position zote na position umeona niki labda hii position ni top menu, ya top menu hapa. Umeona nimechagua top menu na nitabonyeza save hapa kwa moja kwa moja. Sasa nimechagua itokee wapi? Nikija hapa nikirefresh na tarajia sasa hapa umeona bado haijatokea kutokana bado nadhani ile position niliyoweka sio position ya nini ya hii menu. Kwa hiyo subiri ni stopishe hii menu, ni stopishe makala, alafu niangalie zile nini position za hizi menu zilipo, position za module zilivyo. Nikirudi tena nitakuelezea kwa undani kabisa jinsi gani ya kufanya hivyo. Nilipambana nayo hiyo. Ya, nimerudi hapa nimeangalia, nadhani nimeipata kwamba hii katika hii template yao hapa na namba nilishaiweka kwa testi kwamba katika template yao kwamba hii sehemu moja inaitwa nini? Hii inaitwa top. Umeona? Kwa hapa na upo mimi nilipokuwa nataka niweke nani yangu module yangu. Ila kwako wewe kwamba utakuwa inabidi utumie muda kusoma hizi template zao ambao nini kipo wapi nini kipo wapi. Ila naamini sana kwamba kwako wewe sasa hivi utakuona kutengeneza website kwamba hutotaka kutumia hii default nini? Default template ya Joomla. Labda kwa wale watu ambao wanatengeneza template zao wenyewe. Lakini kwa wale watu ambao wanataka kutengeneza tu website nzuri nini, unaweza ukanunua website template. Utakuonyesha jinsi gani ya kununua template na kutumia hizo template ambazo zote zinakuwa zinakuja zina nani nzuri, zina mafundisho mazuri jinsi gani kufanya kila kitu na module position zote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hutotakiwa kufanya nini kupata mautata yoyote ya kipindi unatengeneza. Kwa moja kwa moja kama tulivyokuja hapa, nilisema kwamba tuna hii nani yetu tunaita menu mafunzo, na hapa kipindi ninaweka moja kwa moja ninaweka katika nini? Ninaweka katika top. So ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni biz 20, biz 20 ambayo ilikuwa ni top. Mbona inaanza nani sasa? Siku jamaa niliona. Mbona hapa napo ya itakuwa ni biz 20 kwa biz 5 na biz nini? Biz 20. Kwa hiyo nimechukua biz 20 position 1. Kwa nabonyeza hapa katika position nini? Katika position hii ni position 1. Kwa hiyo nikibonyeza position 1 kama kawaida hapa unataka iwe lini ambayo ianze kupublish na vitu kama hivyo ambavyo vyote vinajieleza. Hii ordering kama ambavyo nimekuelezea kwamba ipi hiyo ya kwanza, ipi ya pili, ya tatu, ya nini kama hivyo. Sasa katika hizi katika module sasa hapa tunazungumzia module, hatuzungumzii nini? Hatuzungumzii menu. Kwa vitu vingi vya hapa tunaweza kuongelea sana huko mbele ya safari. Hapa ndani itokee wapi na ambao nitakuelezea vile mbele ya safari tunapozungumzia nini? Module. Baada hapo nikisave, nikija hapa ni nini? Nikirefresh tayari imetokea. Umeona hapo menu na kitu kama hiko. Kwa sasa hivi hapa mimi nikija katika hii menu yangu hapa, menu ya mafunzo, nikaweka menu mpya hapa. Umeona ya nje ndani, nikasema nikachagua hii hapa, labda ikawa mtu akibonyeza pale moja moja kwa moja iende katika nini? All con, no. Ipeleke katika nani, katika contact hapa ambayo ya ndani sitakiwi kuna nini kuandika hapa link ambayo ni nini? Naandika wasiliana nasi, nimechagua ni nini kwamba nani awasiliane na mtu gani, awasiliane na owner. Kwa hiyo nimemaliza hapa kila kitu. Kuna option nyingi ambazo unaweza ukasearch. Hizo option za hapa zinategemeana sana na ulichochagua wapi, ulichochagua hapa. Baada hapo ni nini? Nina save and new na ninamalizia ya mwisho kabisa ambao labda nichague, nataka nizoeke nyingi kidogo pale ili uweze kuona zitakavyokuwa. Kwa hiyo nitazitengeneza zote, nikirudi tena utakuta nimemaliza menu za pale zote.
Haya, nimeshamaliza kutengeneza menu zote ambao umeona hapa, sio kujisajili, ambao mtu akibonyeza atenda sehemu ya ambayo kulogin na kujisajili, milisho ambayo ni kwa ajili ya RSS feed na vitu kama hivyo. Ila kuna kitu kimoja nimetengeneza hapa wapi, ambayo nimeweka chini ya manini, chini ya makundi. Ile ukija hapa makundi, ile wapi haionekani. Nikwambia kwamba Joomla haina hii option ya kuweka hii drop down menu, ambayo hii inabidi wewe mwenyewe uifanye nini, ununue hizo module za ambazo zinazouzwa. Kwa hivyo basi, hivyo ndio vitu ambavyo tumeviona jinsi gani utakavyoweza kutengeneza menu, jinsi gani utakavyoweza kufanya mabadiliko yote na vitu vingi kabisa ambapo nimekuonesha katika kucheza na hizi nini na hizi menu. Kwa hivyo basi, baada ya hapa tunaenda sasa makala inayofuatia. Baada ya tushatengeneza menu kila kitu, ni jinsi gani sasa utakapoweza sasa kucheza na hizi hapa ni nini na vitu vingine vikubwa au vitu vingine zaidi ambavyo vinapatikanika ndani ya Joomla. Usisite kuangalia makala ijayo ndani ya Afro IT. Naitwa Mkata Nyoni, tunashukuru kwa kuchagua Afro IT, kwani elimu ni ushindi.